Assalamu alaikum warahmatullah taala wabarakatuh. This is the continuations of Maulid Day final part. Huu ni mwendelezo na ni hitimisho ya siku ya Maulid, ya uharam wa siku ya Maulid, part ya mwisho, the final part biidhnillah. This part is going to explain, sehemu hii inaenda kuelezea biidhnillah Quran inasemaje na hadithi inasemaje ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza katika Sura Al-Maida aya 3, Allah anathibitisha na anahitimisha kwamba Uislamu ushakamilika. Aya kwanza, aya 3 hiyo katika Sura Maida inaanza kuelezea vitu kwamba tulivyoharamishwa: usile nguruwe, usile mnyama aliyejifia bila kuchinjwa, usile mnyama aliyechinjwa si kwa ajili ya Allah, usile mnyama ambaye kadha kadha, nguruwe, na kufanya lamli, vitu kadha wa kadha. Katikati Allah anatuambia kwamba leo nimewakamilishieni dini yenu, nimewakamilishieni dini yenu, lakini pia nimewatimizieni neema yangu. Na mwisho Allah anamalizia kwa kusema kwamba pia ametulidhia Allah kwamba Uislamu ndo dini ya haki na ndo dini yetu. Mwishoni kabisa haya inamaliza kusema fa inna Allaha ghafuru rahim, kwamba hakika Mwenyezi Mungu ni msamehefu lakini pia ni mwingi wa rahma. Aya inaelezea hivi. Kwa katika aya hiyo biidhnillah Mwenyezi Mungu kaleta wahi, kaleta aya kwa Mtume wetu Muhammad kwamba dini imekamilika. Kwa maana hiyo nini? Vitu hata kama iwe ibada ya aina gani ikizuliwa ili hali Mtume akuielekeza, karne bora tukufu tatu za maswahaba, wafuasi wa maswahaba manake tabiin, na wafuasi wa wafuasi wa maswahaba ambao ni tabiin tabiin, hawakufanya hicho, manake huo ni upotovu. Ndio maana Mtume katika Sahih Muslim anasema kulla bad'a dalala, hakika kila bid'a ni upotovu, na bida ni kuzusha kitu ambacho Mtume hakukifanya, unakileta kama mtindo wa ibada, lakini hata kama kiwe na kheri ndani yake bado ni kitu ambacho kimekatazwa. Na jinsi bida ilivyo, vitu vya upotovu hivyo, kwa mfano miziki haram, kadha wa kadha haram, kadha wa kadha haram, bida manake huwa vitu vya aina hiyo vinapendwa na watu wengi, na kwa hivyo manake mtu akiwa mtu wa bida huwa anapendwa sana watu, anakuwa na wafuasi wengi mno, manake kitu cha shetani huwa kinapendwa sana. Ndio maana miziki huwa ina wafuasi wengi. Na jinsi bida ilivyo, ukishazoea bida ukawa unafanya mambo ya upotofu, ili ujirekebishe lazima uende hadhara public, uongee na watu ambao uliwaaminisha kwamba kitu hichi ni sahihi kadha wa kadha, kumbe hakufanywa enzi za Mtume. Manake uambie ukweli kwamba hapa nilikosea, Msifate tena hivi. Wangapi ambao wanafanya hivyo? Kwa jinsi ilivyo, watu wa bida asilimia kubwa huwa wanakufa wanaikumbatia, wanaogopa kupoteza maslahi ya dunia, kwamba wafuasi walikuwa wanapenda kadha wa kadha, wakiwa hivi na hivi itakuwaje? Hiyo ni hatari, na ukifa kila bida upotofu na kila bida ni moto wa Jahannam, kwa sababu unamzulia kitu mtume ambacho hakufanya. Kwa sababu gani? Sherehe za binadamu zipo tatu kwa dini ya Uislamu. Sherehe ya kwanza huwa ya kuzaliwa, unapozaliwa, lakini sherehe hiyo haitakiwi ijirudie maishani, kwamba happy birthday, kwamba umefikisha miaka 5 ufanye kila baada ya mwaka happy birthday. Hiyo ni haram, haitakiwi. Kwa kuwa ni hivyo, kwa nini mtume hakufanya sherehe ya kuzaliwa kila mwaka, lakini watu wakazusha kumtukuza kwamba kadha kufanya ibada kadha? Kwa hiyo yote inakuwa ni haram, ni haram, ni haram. Tumuombe Mwenyezi Mungu tujiepushe mbali. Lengo la kujiepusha ni utafanyeje? Cha kuzingatia, ikra, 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 soma. Usiishi kwa kufata mashehe wanasemaje, usiishi kwa kufanya mtu fulani anasemaje. Ishi kadri dini inavyokueleza, kadri Quran, Sunna na Hadith zinasemaje, with evidence na kwa ushahidi maalum. Kitu ambacho kina shaka ndani yake, hakina ushahidi wa hadithi sahihi au sunna sahihi, kaa mbali nacho. Hiyo ni hatari. Conclusion ni nini? Upendo wa dhati kwa mtume wetu Muhammad si kwa kumfanyia sherehe kila mwaka. Upendo wa dhati ni kuishi, ni kufata sunna za mtume wetu Muhammad alizoziamrisha katika umma wake. Kwa kufanya hivyo ndiyo kudhihirisha tuna mtume ni kiigizo kwetu katika maisha yetu, na si kumsherekea kwamba alizaliwa ili hali ya kufanya hivyo. Barakallahu fik, alhamdulillah. Huu ndo mwisho wa short series kuhusu bida ni haram kwa mjibu wa Uislamu. Barakallahu fik, alhamdulillah. Good afternoon. Muwe na adhuhuri njema biidhnillah. Amin.